Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze mawili matatu ambayo sasa hivi yanaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, toka juzi Zari aliweza kwenda live kwenye ukurasa wake wa Facebook.
Yeah.
Ya maana huko kwenye Instagram aliona kwamba kuna jam sana, so akaamua kubadilisha mtandao wa kijamii na akaamua aende Facebook, unaona.
Of course.
So baada ya kufika kule alizungumza mambo mengi sana, lakini vile vile tunafahamu kwamba Zari bwana waga achoki kuzungumza kuhusiana na masuala yake ya mahusiano yaliyopita kwa Diamond Platnumz, unaona eh?
Alikuwa kama vile design fulani alikuwa anauliza maswali alafu anajibu. Na haya maswali mimi nahisi alikuwa anaulizwa na ndugu zake ambao ni Waganda kwa sababu
Ya, walikuwa wanaulizwa na ndugu zake kwa sababu kuna comment, yani comment yani alikuwa anazungumza huku anasoma comment.
yeah,
So zile comment zilikuwa ni za Kiganda.
za Kiganda
Unaona, so alipokuwa akiulizwa za Kiganda naye anazungumza au anawajibu Kiganda.
anaelezea. Yeah, ndio maana
Yani anapiga Kiingereza kidogo alafu anaongea Kiganda.
anaongea, yeah.
Unaona, na ndio maana hata kwenye content ambayo tuliwaletea kuhusiana na Zari kwenda live, watu wengi design kama hawakuisikiliza sana kwa sababu ilikuwa ni ya Kiganda mno.
Inachanganya
Yani alikuwa ni anaongea sana Kiganda, unaona, so watu wengi hawakuelewa, unaona.
yeah, kweli.
So aliulizwa vitu vingi sana, lakini tutaenda kufafanulia baadhi kwa sababu kuna wataalamu wa mambo wameweza kwenda mbali zaidi na kwenda kufafanua kile kitu ambacho alikuwa anakizungumza.
Yeah.
Moja kabisa ni Juma Lokole ambaye yeye akaweza kuposti kwenye ukurasa wake wa Instagram. Moja kati ya kitu ambacho aliweza kukizungumza siku hiyo ni kwamba swali ambalo aliweza kuulizwa kwamba tunasikia kwamba una ugomvi na Hamisa Mobeto.
Na Hamisa Mobeto. Yeah.
Tunasikia una ugomvi na Hamisa Mobeto, na tunafahamu kwamba Hamisa Mobeto ndo mtu ambaye alimfanya mpaka Zari akaondoka kwa nani?
Na Hamisa Mobeto kwa Diamond
Kwa Diamond, kwa sababu kipindi kile ambapo Diamond yupo na Zari, Hamisa Mobeto ndo alikuwa na cheat na Diamond, unaona?
na mpaka ikafikia hatua ya kubeba mimba.
So mpaka ikafikia hatua kubeba mimba na kuzaa mtoto. So baada ya Zari kupata hiyo issue kwamba yuko na Diamond alafu at the same time Diamond ana date tena na Hamisa, Zari akawa amechukia, akawa mind, akawa ameondoka. Alafu isitoshe ni kwamba Hamisa Mobeto huyu huyu alikuwa rafiki wa Zari.
Wa S Zari.
Unaona? Alikuwa rafiki wa Zari.
Okay.
Hata kwenye 40 hadi kwenye 40 ya Tifa alikuwepo.
Hadi kwenye ile 40 alikuwepo.
Unaona? So yani alikuwa rafiki, yani alikuwa rafiki wa Zari.
Alikuwa mnafikia
Kumbe alikuwa anamnafikia.
rafiki msaliti,
Anampamba, la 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 sirikana wewe ongela wewe.
kumbe nyuma ya pazia wanakonyezana na Mondi,
Kumbe bwana nyuma ya pazia Monde anampiga chabu kidogo.
anamkonyeza vipi, unaweza kupata kama muda leo tukachepuka nini dakika mbili tatu, simu sijali niwe mwenyewe, afu macho anaongea sote, macho ni hatari sana.
Vipi? Vipi?
Mtu mnatongozana kwa kuangaliana hivi machoni, afu mnapeana appointment kwamba tunakutana wapi? Ya, kwa macho ni hatari sana.
Macho ni hatari mno. So alikuwa anamnafikia, yani Hamisa Mobeto alikuwa anamnafikia Zari. Pale awali Zari alizania kwamba amepata rafiki mwema, rafiki bora, rafiki nini, lakini mwisho wa siku ndio hivyo, rafiki akaja akabeba ujauzito wa mpenzi wake. Sasa aliweza kuulizwa sasa na Waganda wenzake kwamba tunasikia bwana una bifu na Hamisa, je ni kweli? Sasa Juma Lokole ameweza kusema kwamba yani amemposti Zari alafu akaweza kuandika yale maneno ambayo alikuwa anayazungumza.
Yeah, okay.
Anasema kwamba hajawahi kumchukia wala kumfikiria vibaya mwanadada Hamisa Mobeto, wala hana tatizo naye kwa sababu mwenye shida ni mwanaume na mwanamke, kwani mwanaume yeye anajua ana mke na watoto, lakini anamfuata mwanamke, anamtongoza na ujauzito anampa, basi shida iko kwa mwanaume, sio mwanamke.
Sio mwanamke kweli.
Unaona, ndio maana Zari anasema kwamba yeye hawezi kumchukia mwanadada Hamisa Mobeto kwa sababu Hamisa yeye hana tatizo.
Yeah, hana tatizo kweli.
Diamond ndo ana tatizo kwa sababu Diamond alikuwa na Zari, at the same time anamfuata Hamisa, anamtongoza, wakati huo anajua niko na Zari, anampa mpaka ujauzito.
Yeah. Manake mwanaume ndo ana matatizo kikweli, ndo hivyo. Yeah, hiyo ni point kabisa. Diamond alikuwa na tatizo, maana Hamisa sasa kama labda kama alimfuata mwanamke akamwambia bana Diamond mimi nakupenda nataka hiki na hiki. Lakini Diamond kwa sababu alikuwa na mke alikuwa na wajibu wa kukataa, wa kusema bana Hamisa unajua mimi na mke.
Ndio.
Kwa hiyo mwanamke alikuwa anakosa hata kama alimtongoza au kama alitongozwa, yeye alikuwa anakosa.
Kweli.
Ya, kwa hiyo mwenye kosa ni Diamond.
Mwenye kosa ni Diamond, unaona?
Zari anasema hamchukii tena, anani Hamisa.
Amchukie Hamisa kabisa kabisa kabisa.
Yeah.
Unajua Zari ni mwanamke fulani hivi ambaye anajitambua.
Amekuwa.
Yani amekuwa. Unajua kuna mimi kila siku naongea jamani kwamba kuna tofauti kati ya growth pamoja na maturity.
Kweli. Yeah.
Unaposema maturity maana yake ni kwamba mtu tayari amepevuka kiakili.
Yeah, kweli.
Na mtu tu anaweza ka grow Ovyo ovyo tu, kubwa tu.
Akarefuka mwili, akanenepa, kumbe akili bado ya kitoto.
Amerefuka na nenepa, lakini kumbe akili kitoto kabisa. So huyo mtu tunaita hajawa mtu mzima. Unapokuwa mtu mzima sio kukua.
Utakuwa na maamuzi ya busara.
Ya maamuzi ya busara.
Kweli.
Kwamba bwana mimi namchukia huyo mwanamke kwa sababu gani?
Okay.
A B C D E, hapana.
Siwezi. Unafikiria sasa chanzo cha tatizo ni nani?
Nisitaki Ya, na ndio maana nani huyu Zari baada ya kumuona Hamisa kazaa na Mondi, kitu ambacho alikifanya ni kumuumiza Mondi kwa sababu aliamua kumwacha Mondi.
Okay.
Na sio kwenda kwa Hamisa na kumshikia viwembe na kumchana chana usoni.
Kweli.
Unaona? So akaamua ni bora niondoke kwa huyu mwanaume.
Kabisa.
Na Diamond alipohitaji tena nani huyu Zari aweze kurudi, Zari akawa amekataa, mimi siwezi kurudi kwako. Unaona? Ni kwa sababu gani? Kwa sababu ulimpatia, yani ulikuwa wewe una cheti cheti sana, yani huko leo huko kesho huko kitu ambacho mimi sikukipenda. Kwa hiyo ni maamuzi ya kikubwa. Na ndio kama angekuwa anamchukia angeanza kumchukia kipindi kile na hata asingeondoka kwa Mondi, ila angemchukia nani?
Ambayo yafai.
Hamisa.
Hamisa na asingetaka kitu chochote hadi kuongelea kuhusu mambo ya Hamisa. Kabisa.
Unaona, sasa Juma Lokole anasema kwamba hawezi kuwa na tatizo hata kwa mwanamke mwingine atakayekuja kwenye maisha ya Diamond Platnumz. Hata Hamisa Mobetto hajawahi kuwa na kinyongo naye kabisa, wala Tanasha hata wakikutana, Tanasha ataenda alipo yeye na yeye ataenda alipo Tanasha, hivyo tu. So wanaosema kwamba anamchukia Hamisa sio kweli kabisa, hajawahi kumuhisi vibaya wala kumchukia.
Yeah. Fresh, maisha yanaendelea, lakini haya waga ni maneno ya watu kwamba si unajua Zari anamchukia Hamisa, Zari anamchukia Tanasha, lakini yeye mwenyewe anafunga kwamba mimi simchukii Hamisa kwa sababu Hamisa Mobetto kwa sababu hana kosa, mwenye kosa ni mwanaume, kwa sababu mwanaume ndo alienda kuchiti na sio Hamisa.
Maisha yanaendelea mbele. Mobetto.
Na hata kama ni Hamisa alikuja kwa Diamond akamwambia mimi nakupenda, naomba nikuzalie. Diamond alikuwa na haki ya kukataa kwa sababu alikuwa na mke tayari na watoto wengine. Alikuwa na haki ya kukataa. Kwa hiyo mwenye makosa hapo kabisa ni nani? Ni Diamond.
Kwa hiyo Zari yupo sawa.
Ipo sahihi sana. Ni mwanamke ambaye amekuwa ameshakutana na mambo mengi sana. Kama ni wanaume ashatembea labda na wanaume wengi na kaona mapungufu ya wanaume na wanaume jinsi walivyo. Kwa hiyo hana noma na mtu, yuko peace kikweli. Na aliongea vitu vingi sana kiukweli, na wagana wenzake ndo walikuwa na
Na unajua kitu kimoja ambacho sasa hivi nimejifunza kutoka kwa Zari ni kwamba anajaribu kuwakwepa wambea wa Tanzania
wote. Yaani asili hataki. Yaani wote wale ambao, kwa sababu hata ile issue like kama angeingia live Instagram, ingetembea sana, ingekuwa vile vile tena.
Hata kama tu kule kule, lakini angeongea Kiingereza.
Angeongea Kiingereza ingekuwa tena kama ile issue ya ametukana si ametukana watoto, ingekuzwa sasa tena ambazo hadi sasa hapo ndo kaongelea kina Hamisa, kaongelea kina Tanasha, kamuongelea Diamond, yani kaongea na mshikaji wake ile issue ya mabwana zake ambao ashakuwa nao huko nyuma.
Yani vitu vingi.
Yote kaongea hadi mambo ya vipi mara mwisho kulala na hivyo, yani mambo mengi. Umeona? Kaongea mambo mengi, kafunga mambo mengi sana.
Kwa hiyo yani right kama angezungumza kwa Kiingereza au ndo angezungumza kwa Kiingereza alafu akaenda kuiposti kwenye ukurasa wake wa Instagram, angekuwa ni moto.
Ilikuwa hii ndio ilikuwa ni zaidi ya ile sasa. Ile ambayo mara kwanza kipindi ameingia live ingekuwa zaidi, maana watu wangechambua sa mambo mengi sana, lakini vyote alivyoviongea hakuna kitu kibaya. Aliongea vitu vya maana, vyote kwamba kwamba yeye hana shida.
Ya, vitu vizuri, si uchochezi wa ugomvi, si kwamba anataka visa, si kwamba labda ni mwanamke ambaye kashindwa maisha sasa anatafuta pa kuponea.
Kweli.
Hapana jamani, mwanadada Zari bwana ni mwanamke ambaye anajitambua, anajielewa, anajithamini, yani hivyo yani. Ndio maana hata Watanzania ndio maana hata Watanzania walio wengi wadada wanasema bwana da, wengi wanatamani kuishi kama Zari.
Hana shida.
Wanatamani maisha kama ya Zari, tabia kama ya Zari, utajiri kama wa Zari, kila kitu kama cha Zari. Lifestyle watu wengi wanapenda na nini na vitu kama vile. Bwana, sisi tusioongeaje sana. Nadhani ujumbe umeshakufikia. Kwa wewe mtazamaji na mfuatiliaji wa Together Online ni kwamba Hamisa Mobetto bwana, Zari anadai kwamba hana shida naye kabisa. Licha kwamba alizaa na Diamond, lakini hana shida naye kabisa.
Hata akikutana,
Hata akikutana, Hamisa ataenda alipo Zari na Zari ataenda alipo Hamisa. Fresh kabisa, cross safi. Maisha yanaendelea. Bwana, wewe una maoni gani? Weka comment yako hapo chini na sisi tutapita nayo. Lakini kwa wewe mgeni ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe kwa kubonyeza button ya neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea, bonyeza na yenyewe ujihakikishie kuwa mtu wa kwanza kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily. Ciao.